Sana Edward Kondela. Moja kwa moja mtazamaji, bila kupoteza wakati niweze kudodosa dodosa yale ambayo amepata fursa ya kujitokeza katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti ambayo ametufikia leo, ikiwa ni Septemba 17 ya mwaka 2017. Na naanza na gazeti la Habari Leo, limesheheni habari. Naanza na taarifa inayosema Muhimbili yaponya vigogo 17 mahututi. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Vijana CHADEMA wakomalia maombezi ya Lissu. Tochi za kunasa magari yenye mwendokasi usiku zaja. Na vile vile hapa kuna habari kwa njia ya picha ikiwa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimkabidhi mkurugenzi wa shirika la kazi duniani katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, Mary Power kitabu baada ya kuzindua miongozo ya mafunzo katika maeneo ya kazi kwenye ukumbi wa LAPF mjini Dodoma jana. Gazeti la Mwananchi, Lissu alivyofunika mkutano wa Bunge, nyumba ya Zitto yateketea kwa moto, balozi atamani kumpeleka Rais Magufuli Marekani. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Ningeukia gazeti la Mzalendo ukurasa wake wa mbele, siri waajiriwa wa kigeni yafichuka, waziri mkuu asema programu yaandaliwa, mtandao wa utekaji haponi mtu, vurugu mgodini, msako mkali. Gazeti la Mtanzania, nyumba ya Zitto yateketea kwa moto ni habari ambayo imeweza kujitokeza takriban magazeti yote kwa siku ya leo. Mbunge CCM amfuata Lissu, Bavicha wasema maombi yapo pale pale. Nigeukie sasa mtazamaji yale magazeti ambayo ni mahususi kwa kuandika habari za michezo na burudani, na nipo hapa na gazeti la Dimba. Goram akubali kumrithi Omogi, awaita mezani viongozi Simba. Man City yaua goli 6-0 EPL, Aguero apiga hat-trick. Okwi moto ule ule. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba, taarifa inasema pambaneni we Wenger awachochee nyota wake waichape Chelsea leo. Mourinho awasi mashabiki kumkaribisha vyema Rooney Old Trafford. Nihitimishe basi na gazeti la Spoti Leo ambalo na lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Habari inasema du, mtani ulishaanza kuchonga ya Raza Okwi, mbona patamu. Chelsea Arsenal patashika. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Spoti Leo, Man City inapiga tu, Ibrahimovic achimba mkwara mzito. Basi mtazamaji, hayo ni kwa ufupi tu vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya kile ambacho kimejiri katika magazeti ambayo yamepata fursa ya kutufikia hapa studio, ikiwa ni Septemba 17 ya mwaka 2017. Basi nikurejeshe kwa Edward Kondela aweze kuhitimisha mahojiano yake.
Asante sana Elizabeth kwa kutufahamisha hayo kwa uchache aliyoandikwa katika magazeti kwa siku hii ya leo Septemba 17 mwaka 2017. Na tunaendelea na mahojiano na mgeni wetu ambaye ipo studio, Bwana Revocatus Rugaitika Revocatus, mkurugenzi mtendaji wa Light Hope Foundation. Kipindi hewani ni Jambo Tanzania, na kama umekosa kufahamu mengi zaidi yaliyoandikwa katika magazeti kwa siku ya leo, basi utafahamu tena katika awamu ya pili ya Jambo Tanzania, ambapo Elizabeth Mramba atakusomea tena yaliyojiri katika magazeti kwa siku ya leo.